Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Siku ya jana aliweza kuachia video moja hapa. Video hii inaenda kwa jina The Way You Are. Hii video ni ya kitambo sana. Ukiangalia hata pia video vixen aliyomo humu ni ex wake ambaye ni BRIANA. BRIANA ndo humu kwenye hii video anaonekana, na Harmonize hapo ukimuona alikuwa na mwili mkubwa sana, alikuwa bado bonge, unajua alikuwa hajaanza kwenda mambo ya gym, yani kifupi alikuwa hajarudiana na KAJALA, alikuwa bado yupo na huyu mwanadada BRIANA. Sasa hii video, kitu ambacho kimekuja kutokea ni Harmonize kuikana hii video na kusema kwamba watu wake wa kazi wameupload kwa bahati mbaya, na anachopambana sasa hivi ni kuishusha YouTube aweze kuiondoa mara moja, kwa sababu si yeye hakutegemea kuachia video hii. Huenda watu wamehisi kwamba KAJALA atajisikia vibaya, ndio maana Harmonize pia ukiangalia kwenye ujumbe wake ambao kaweza kuandika, anamuomba msamaha kama KAJALA kwamba isee, mimi siwezi kufanya vitu vya ambao vishapita, alafu mtu aliyomo mle huyo Harmonize ambaye unamuona mle sio mimi, maana huyo ni mnene sana. Mimi sasa hivi ni mtu ambaye na mwili wangu mzuri kwa sababu ya KAJALA kanibadilisha. Umeona? Kwa hiyo watu wamehisi huenda amehofia KAJALA atamind na KAJALA atachukia kwa sababu kapost video ambayo video vixen alikuwa ni Sara. Sasa hapa kuna comments, kuna ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize, akasema kwamba laugh out loudly. It's not, akasema kwamba hii ni old video, ni ya zamani. Watu wangu wa kazi wameupload kwa bahati mbaya, by mistake. My team wanapambana kuweza kuishusha, kuipiga chini. Na huyo mtu ambaye mnamuona mnene kwenye video sio mimi. Look more better. Mimi naonekana niko vizuri sana with my wife. Mke wangu amepambana sana kunitengeneza mimi kwa sasa hivi. Thank you my baby. Nothing I can do with past, keep streaming my new album Made for Us. Anasema kwamba anawaambia kwamba sasa hivi yeye hawezi akaendelea kupambana na vitu ambavyo vishapita, video za zamani, si mara nini za zamani. Kinachotakiwa sasa hivi mashabiki zake muendelee ku streams new album, album yake inaitwa Made for Us, na akasema link ipo kwa bio yake One Love. Huyo ni Harmonize kwamba anajikataa na sio yeye, wala kwenye video sio yeye, na hiyo video imejiupload vibaya. Kwa hiyo mashabiki zake jamani, nombeni msiendelee kuifuatilia, na timu yake inapambana kwenda kuipiga chini hiyo video, inaondolewa mara moja. Baada ya kusema hivyo, anasema kwamba Harmonize video hiyo anataka ipige chini eti imejiupload bahati mbaya. Aache mbwembwe, amefanya makusudi aongezee views. Wasema hivi kuandika Kiswahili shilingi ngapi? Mbona analazimisha kuandika Kiingereza alafu Kiingereza chenyewe ni cha mistake. Wasema writing in Swahili for Harmonize is very expensive. It is a shame jamani. Ni aibu, anajifanya anajua Kizungu alafu anakosea. Kizungu cha Hamo sasa, kwani akisema kasoma Sant Kayumba atafanyeje? Kwani lazima uandike Kizungu jamani? Mambo mengine jamani tuachage. Wasema kwa hiyo sio Harmonize huyo kwenye hiyo video. Ila hizi bangi jamani zinatupelekaje? Kwa hiyo anajikataa kabisa sio yeye, wakati tunamuona ni yeye na mwanamke wake nani, BRIANA, sio Sara, BRIANA. Wasema anatafuta kiki huyu, anatafuta pa kuongelewa. Wasema sio yeye kweli, hata mimi nimeangalia sio Harmonize huyo. Wasema chawa Harmonize anakuona Juma Lokole mambo ni moto sana, mambo ni hatari. Wanasema kwamba haya Harmonize umejikataa, sio wewe. Haya bana, sisi acha tuendelee kuangalia hii video, lakini mbona video ni kali, usiishushe mzee baba, iache tu. Usifanye kitu kwa kumwogopa mwanamke wako. Of course hata mimi naweza kusema hivyo. Unajua Harmonize anajihofia kwamba wewe nikitoa video za zamani, kwa sababu umetumia gharama. Umetumia gharama kushuti, umekurekodi vitu kama vile, alafu mwisho wa siku unataka uishushe. Wewe unapata faida gani? Hata ukiacha, kwa sababu inajulikana ulikuwa na mwanamke na kipindi hicho ulikuwa mnene hivyo, kwa hiyo unaiacha tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Sometimes ni kumbukumbu unaweka YouTube, kwa sababu ukishusha mwisho wa siku maana yake utaifuta hata kwenye mafaili yako kwamba iondolewe. Kwa hiyo it's better ukaiacha, maisha mengine yakaendelea kama kawaida. Wasema hii video ya zamani jamaa alikuwa kama Lord Lofa, alikuwa mnene sana. Haina uzamani wowote kwa sababu hii video, kwa sababu mwanamke wake ameachana mwaka huu.
Mwaka huu mwanzoni kwenye mwezi wa pili hivi, wa pili wameachana na nani BRIANA. Kwa hiyo sidhani kama ina uzamani wowote ndani ya mwaka huu huu. Wasema da hapo alikuwaga mapenzi alikuwaga ni moto sana, mapenzi ya drama akiwa na mzungu wake akimtisha KAJALA, kumbe maumivu yalikuwa bado yako pale pale. Da, kipaji kimepotea hiki sasa, nyimbo gani hii? Huyu Harmonize bana ni wengi mtupu, anapambana na Wasafi lakini hawezi. Wasema we mimi WCB, lakini hii song nimeanza kuielewa. Harmonize anaweza sana kuimba. Namuelewa sana mzee baba, anaimba anaimba tena, kwamba Harmonize anajua kuimba, anaimba tena. Juma Lokole akaja akamwambia huyu aliyeposti, mwambie ampeleke boss, ampeleke Angela kutibiwa miguu, aache roho mbaya, apunguze roho mbaya, yule binti kama awezagi vitu apumzike. Huyu akaja akasema kwamba kabisa Juma Lokole umeongea ukweli. Yeye ndo alimwahidi kwenda kumtibisha, lakini mpaka sasa hivi kimya. Wanasema kwamba haha, huyo Angela hana mdomo, yani hadi aje uje umsemee wewe Juma Lokole. Hemu mkaa kimya basi, kaa pembeni. Wasema huyo Jay mwenyewe jamani, watu wanatukana. Wewe naye ni mnafiki, unatafuta followers tu. Sasa habari za Juma unaziamini? Wanasema sasa Kalma Story, mbona bosi yake ina roho mbaya? Wanasema kama Harmonize kashindwa, kwa nini msimsaidie nyie wa Wasafi? Sasa msanii yuko upande wa pili alafu ajiomba msaada, inakuwa ni ngumu sana kujitolea wewe kwenda kumsaidia. Watasema unajipendekeza vitu kama hivyo. Yuko upande wa pili na wao pia upande wa pili wamesema wanaenda kumtibisha, alafu wewe unaamka asubuhi unataka ukamtibishe. Kwa nini? Kiaje? Imesimamaje? Imekaaje hii? Umeona? Huyu anasema kwamba mimi nakuelewaga sana isee. Jeshi amesema kwamba sio yeye hapo, lakini ukimwangalia kabisa ni yeye. Yeye hapo amehofia KAJALA anaweza akachukia, lakini KAJALA yuko na maisha, hawezi akachukia kwa sababu eti umeupload, labda kama amemwambia, lakini kama hajamwambia sidhani kama kuna kuchukia kokote. Labda amemwambia sasa video umeanza kuposti video za zamani za mpenzi wako ili iweje hivyo ni aje, lakini kama hajamwambia, mimi sidhani kama kuna issue yoyote hata ya kusema hadi aifute aishushe video kali umetumia pesa. Sidhani hata kama kuna maana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ndo mara yako ya kwanza, nakuomba usisahau kulike, kucomment ili tuende pamoja kabisa kwa taarifa nyingi zaidi.